Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa cheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Toka nimeanza kuishi na wewe, hujawahi kunipiga, hujawahi kunitukana, wala kunifanyia kitu chochote kile kibaya, ila tu moyo wangu umependa sehemu nyingine. Na kuomba kila mtu afuate ustaarabu wake. Usinijue kama mimi ni mkeo, na wala mimi nisikujue kama wewe ni mume wangu. Kulazimisha mapenzi kwa asiye kupenda ni sawa na kulazimisha mwenye dhambi kuiona pepo.
Kaka, mbona hivi katoka na mabegi hai hai, anaenda wapi?
Kuna sehemu kaelekea mara moja.
Sehemu gani hiyo mtu anatoka hivi tu yani nikabeba mabegi anaenda wapi?
Wewe naona kwamba unaogopa kupika, ndio maana unasema hai hai, wakati ni jambo la kawaida ile.
Sio kupika kaka. Tatizo mtu hata kama anaenda hapo ndo hivi na mabegi, mimi ndio maana nashinda hata kuelewa.
Ndio, ameenda kumsalimia rafiki yake.
Okay, anarudi lini?
Wiki mbili, wiki moja hivi.
Kwa hiyo sasa mimi ndo nitakuwa napika.
Yaani wewe kama unaogopa kupika wewe, mimi nitakusaidia kupika.
Sasa sio kuogopa kupika. Sasa mimi ndo wiki nzima hiyo napika mimi.
Nitakusaidia.
Haya bana, sawa. Maana mimi nimekuwa napita zangu nikaona umekaa hapa na mimi nikaona tu nikuulize.
Haina shida.
Niko ndani.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko
Naona mambo mazuri sasa hizi. Maana unapendeza, unang'aa, eh?
Mambo mazuri wapi? Nipendeze wapi? Wewe uone wewe ulivyopendeza, yani uko bling bling yani. Umeyapatia kweli mwenzetu.
Ni muda sasa mimi na wewe hatujaonana. Hivi vipi kuhusiana na swala la ajira? Bado unafanya kazi pale pale?
Niende wapi mimi nikapate tabu? Niko pale pale.
Eh? Umekomaa?
Nikwambie kitu, unajua haipendezi sana leo umefanya kazi hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa. Inakuwa haipendezi. Alafu utajikuta mwisho wa siku hakuna unachokifanya.
Lakini sio mbaya, maana unaambiwa unashangaa ya Mungu mengi, kesho kesho kutwa unakabidhiwa ofisi, bosi na kwa wewe unatamba sasa.
Wewe uishiwe. Wewe ushaanza mambo yako. Samahani, simu yangu inaita.
Ya, okay, poa.
wanangu heri ya lawama,
Lakini sasa kuwa na subira. Sawa? Sawa, mimi yani kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Wewe kaa tu tulie. Yaani tuliza moyo kwanza. Sawa? Haya.
wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko
Mbona kama uko sawa?
Unajua nini? Rafiki yangu kanipigia simu. Analia.
Namuuliza tatizo ni mwanaume. Yaani kuna mwanaume anampenda, lakini ajabu mwanaume haonyeshi hata chembe ya hisia. Yaani hataki kuelewa chochote. Namuonea huruma sana rafiki yangu. Mapenzi yanamtesa. Nashindwa hata namna ya kumsaidia kwa kweli. Sijui nifanyaje.
Binafsi kwenye akili yangu niliamini katika karne hii ya 21 hakuna mwanaume design kama hiyo. Kumbe bado hapo. Ah, pole sana Oliver. Pole sana. Ila kinachonipa maswali mengi, huyu mwanaume anapata wapi ujasiri wa kumnyanyasa mwanamke? Mpaka inafikia kipindi mwanamke anashindwa kufanya shughuli zake za kimaendeleo kwa sababu ya mwanaume. Anashindwa kula vizuri, anashindwa kufikiri vizuri, na hata kufanya kuwa na furaha kwa sababu ya mwanaume. Hivi huyu mwanaume ni wa design gani? Ama labda ana vitu gani vya tofauti na wanaume wengine?
Laiti kama wanaume wote wangekuwa na mawazo kama ya kwako, nafikiri kila mwanamke angetamani kuingia kwenye mahusiano, hata kwenye ndoa pia. Lakini wanaume wote ni sawa mzaliwa na baba mmoja na mama mmoja, tofauti umetofautiana tarehe na siku tu, kwa sababu wote matendo yao ni yale yale, hayana tofauti.
Hapana. Ulivyo ukisema hivyo unakuwa unakosea. Nasema nilikuwa na maana moja. Kila mti huwa una matunda yake na kila mwanaume huwa na tabia zake. Hivyo tabia za mwanaume mmoja hupaswi kuwavisha wanaume wote.
Mimi wanaume nawafahamu, yaani wanaume wote mimi yani nawafahamu, kwa sababu tabia zao zote ni za ajabu ajabu, yaani wote wanafanana kabisa.
Sasa naomba nikutake kitu kimoja Oliver. Mimi natamani nimuone huyo mwanaume, maana kitu anachokifanya hana tofauti na muuaji. Huyu ni shetani. Yaani huyu ni shetani na hatufai katika jamii. Hivi anapata wapi nguvu za kumnyanyasa mwanamke? Hicho kiburi na jeuri anakipata wapi Oliver? Mimi nakuomba kitu kimoja. Ukimwona huyo mwanaume naomba unipigie simu.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Mapenzi nilifurahi nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji masaji.
Oho, bwana Derek.
Naam, Steve.
Karibu.
Asante.
Nzuri, habari yako?
Fresh.
Vipi uko utakako?
Ah, namshukuru Mungu. Nimesikia wito wako. Kwema.
Kwema lakini sio sana.
Kuna nini?
Mke wangu hayupo. Nampigia simu hapokei. SMS zangu hajibu. Kikweli nimechanganyikiwa. Leo ni siku ya tatu. Mke wa mtu hayupo nyumbani. Kweli Deliki? Siku tatu. Nimejaribu kwenda kwa marafiki zake naowafahamu. Hayupo. Nimeenda kule alikokuwa anafanya kazi hapo awali. Lakini safari yangu haijafanikiwa kuzaa matunda. Hayupo. Yaani sijui hata kwa kumtafutia kiukweli.
Umetoa taarifa polisi?
Polisi Derek tena? Bado sijatoa.
Wazazi wake wanajua? Mkewa.
Wajue wapi, wajue wapi? Wakati ugomvi wenyewe kwanza haikuwa ugomvi mkubwa, yaani ilikuwa jambo la kusuluhisha tu likaisha.
Hilo ni tatizo, Steve. Akili ya binadamu inatambulika kama imekomaa wakati wa matatizo. Unapopata na changamoto ndipo tunapojua akili yako imekomaa kwa kiasi gani. Sasa hili ni tatizo. Ninapotoka hapa, hakikisha unapiga simu kwa wazazi wake ili kujua yeye yuko kule, na kama hayuko, lolote litakalomtokea. Maana siku ya tatu hujui mtoto wa watu yuko wapi, anakula nini, anafanya nini. Maana lolote likimtokea, wewe ndio utawajibika. Si unanielewa? Mimi niko bega na wewe, bega kwa bega na wewe, nitakusaidia. Sawa? Wacha mimi niondoke.
Haya rafiki yangu, karibu.
Poa.
Ndiyo bwana Steve, endelea.
Kama nilivyokupigia simu baba kwamba mke wangu katoweka nyumbani leo siku ya 4. Na kwa mawazo yangu haraka haraka nilihisi yupo huku.
Sasa unasikia baba, wewe yule ni mkeo, ametoka mikononi mwetu, tumekukabidhi wewe mikononi mwako. Sasa unajua mke atoke nyumbani kwako hivi hivi tu siku 4, hapa itakuwa kuna jambo.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza Masai.